Naam.
Tunabidi tutoe mfano kidogo. Mwenyekiti, wewe huna baya.
Eh?
Huna baya bana, ukifa uozi.
Mwenyekiti mwenyekiti wetu kabisa.
Huna baya kabisa mwenyekiti, wewe ukifa uozi.
Na hivi
Yaani hizo dhambi ulizokuwa nazo wewe zote nipe mie.
Na wakati mwingine ni kwamba unasifiwa hapa na wakikaa pembeni kidogo wanaanza kusema.
Wanasema
Sasa.
Na mtu wa namna hiyo kwanza mnafiki.
Ukifika pale kwanza msifu.
Msifu wewe.
Msifu, usipo msifu ule hakupi chochote.
Mparaze miguu. Ushangaa
Alafu mwenyekiti, cha ajabu, huu uchawi unapokwenda unakuta yule anayesifiwa analegea kabisa.
Bwana, sikia, uje ngoja Tangazo.
Kabisa kabisa. Tangazo.
Taarifa.
Ule ni uraibu kama uraibu mwingine. Sawa eh? Ni kilevi kama kilevi chingine kwa sababu Waswahili wanasema sifa humfanya mwema kuwa mwema zaidi na humfanya mbaya kuwa mbaya zaidi. Hapa itategemea na yule mwenyewe amesifiwa kwa aina gani. Unaona, na ndio maana mtu upime pia. Kuna mwingine akisifiwa kama hivyo kile kilevi ndio anakuwa.